Ya Wahehe ukaeleweka vizuri bila kumtaja chifu wao Mkwawa. Chifu Mkwawa alizaliwa mwaka 1855 akapewa jina la Ndesalasi, maana yake ikiwa ni mtundu au mdadisi. Historia inaonyesha kuwa alizaliwa katika kijiji cha Luhota, wilaya ya Iringa, na kwamba jina la Mkwawa linatokana na neno Mkwavinyika likimaanisha mshindi wa nchi nyingi. Sifa kubwa ya Mkwawa ilikuwa ni nguvu na uwezo wake wa kupigana vita. Simulizi zinaonyesha kuwa ukubwani miaka 1887 Mkwawa pia aliitwa Mtwa Mkwava, Mkwavinyika, Mahinya, Yilimwiganga, Mkali, Kuvago, Kuvadala, Tage Matenengo, Manwiwage, Seguniwagula, Gumganga. Jina hilo linamaanisha ni mtawala, mtekaji wa nyika, mkali kwa wanaume, mpole kwa wanawake, asiyetabirika, aliyeshindikanika, mbabe, mwenye nguvu, udongo pekee ndio utakaomuweza. Vita iliyopiganwa mwaka 1891, kiongozi wa kikosi cha maafisa wa Wajerumani 13 Von Zelewski pamoja na askari 320, baadhi wakiwa Waafrika kutoka Sudani pamoja na wapagazi 113, aliwadharau Wahehe kwa sababu wao walikuwa na silaha duni kama mikuki na pinde, huku wao wakiwa na bunduki, mizinga na mabomu. Historia inaeleza kuwa akiwa njiani na kikosi chake alikutana na Wahehe watatu waliomkaribia, naye akaagiza wauawe bila mazungumzo. Wahehe hao walikuwa mabalozi wa Mkwawa aliyetaka kufanya majadiliano na Wajerumani. Von aliongoza kikosi chake mpaka eneo la Lugalo. Hiyo ilikuwa ni Agasti 17 mwaka 1881. Meneja wa mradi wa Fahari Yetu Tanzania unaozungumzia historia ya Iringa na Wahehe, Dr. Jimson Sanga, katika simulizi yake anasema wakiwa karibu na eneo la Lugalo, askari wa Kijerumani walikutana na nyasi ndefu, hivyo wakalazimika kupita hapo. Mkwawa alikuwa anamsubiri na alikuwa na askari wake 3000 na walinyamaza mpaka Wajerumani waliposogea na kuwashambulia. Inasadikiwa kuwa Wajerumani walikosa muda wa kuandaa silaha zao, hivyo sehemu kubwa ya askari waliuawa akiwemo Von katika pori hilo. Kutokana na ushindi huo, Wahehe walipata bunduki 300 za kisasa walizokusanya, mizinga miwili na bomu moja. Gerard Malangila, mzee wa kimila wa kabila la Wahehe, anasema vita hiyo ilimpatia sifa kubwa Mkwawa kwa kuwa alipigana akiwa na silaha duni. Mtembeza wageni katika makumbusho ya Boma Iringa mjini, Abubakar Saidi, anasema mpaka sasa mzinga mmoja uliotekwa wakati huo bado upo, umehifadhiwa kwenye makumbusho. Lugalo ni eneo ambalo Mkwawa aliwashinda Wajerumani na kupata umaarufu mkubwa. Baada ya uhuru, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliamua kambi kubwa ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania iliyoko jijini Dar es Salaam iitwe Lugalo. Mzee Malangila anasema Mwalimu Nyerere alifanya hivyo kama kumbukumbu na kuhifadhiwa makumbusho. Katika vita kuu ya kwanza ya dunia mwaka 1914-18, majeshi ya Uingereza kwa msaada wa mashujaa wa Kihehe yaliichukua Iringa kutoka kwa Wajerumani mwaka 1916. Ili kulipa fadhila ya msaada waliotoa Wahehe wakati wa vita, utawala wa Waingereza kwa niaba ya Wahehe ulitaka kurudishwa kwa fuvu la Mkwawa. Hatimaye Julai 9 mwaka 1954 fuvu la Mkwawa lilirejeshwa nchini na kuhifadhiwa kwenye jengo la makumbusho katika kijiji cha Kalenga. Mjukuu wa Mkwawa, Adam Sapi Mkwawa, ambaye alikuwa spika wa kwanza wa bunge la Tanzania, ndiyo aliyelipokea fuvu hilo. Hadi leo Chifu Mkwawa ni shujaa maarufu wa taifa la Tanzania, akiwakilisha Wahehe. Haiba yake ya upinzani mkali dhidi ya Wajerumani inaonekana kama mshale wa awali kwa taifa kutaka kujitawala, na hii ilitoa msukumo kwa nchi kuanza harakati za kupigania uhuru wake. Deus Liganga, Mlimba TV Online.